Ninkan waxaa lagu magacaabaa Magwanjo, wuxuu ka shaqeeyaa meesha meydadka la keeno. Shaqadiisuna waxay tahay qofkii meyd ahaan loo keeno oo nool ama markuu arko inuu dhammaystiro. Walaa waa la yaab, waa sheekada iigu yaabka badneed aan maqlo ama aan dhageysto. Idaacad weyn ayaa wareysanayso, waa wareysiyaa laga qaaday, wuxuuna leeyahay 300 oo qofood ayaan dilay, subxaan Allah, oo koomo ayagoo ku jiro inay dhintay loo maleeyo laga keenay. Marka qisadiisa ayuu ka sheekeynayaa, muddo 2 sano camal ayuu u shaqeynayay. Marka daawasho wacan asxaabteyda qaaliga, wareysiga full ah ayaa idin wadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo oo dunida daafeeda ka joogtiin. Oo mar kale walaashiina Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogula wadaaga. Sidaa u maqnaay maanta waa imaaday. Insha Allah waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad u murugo badan. Ninka ee ku dhacday ayaana ka sheekeynaya, waa nin Kenyaan wadanka Kenya u dhashay. Idaacad weyn ayaa wareysanayso. Marka waan arki doontiin wareysigiisa oo dhammaystiran ayaa idin soo gelinaya asxaabteyda qaaliga ah. Fariimaha qabto ama fikirkaaga qaybta commentiga ayaa ka dhiibi kartaa. Please and please subscribe-ka ii saar hadduu subscribe ku ahayn. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad ayaa idin jecelahay. Mar walba waxaa jecelahay inaan wax idinla wadaago waxyaabo cusub. Adigana insha Allah dhiirigelinka waa dhankiina, aad iyo aad ayaa idin jecelahay. Marka qisada ila daawo.
Nikuleta vizuri. Hey, mi naye si usingizi ilinishinda huku ndani. Nilikuwa naona nimemalizia mtu bwana. Sasa sijui kama ni mwizi na ameiba wapi. Mi nimemalizia. Ilikuwa ngumu.
I can imagine.
Ilikuwa ngumu sana. Nilifanya tu juu sikukuwa na
Hebu ngoja. So hiyo mara ya kwanza we, hapo umetuchanganya kweli, umetutawanyisha kabisa hata sisi hapa studioni. So ukafanya hiyo siku, ukamalizia hiyo siku,
nilimalizia hiyo mwili.
ukatoka ukaenda zako.
Sikuenda zangu. Mi shift yangu ni ya usiku na saa hiyo tuko kitu saa 5 naelekea saa 6 niko kazi.
Au uko night shift?
Shift yangu itaisha asubuhi. Huyu jamaa aliniambia niko sawa na akatoka nje. Venye alitoka alipanda gari na akaenda, akaniambia hii ndio base yako ya kazi. Asubuhi utaona wenzako, mtatulia nao wakuonyeshe venye kunaendanga, lakini hapa hakuna kutoka. Hiyo siku ni mwili moja tu ndio ilikuja usiku yenye inamaliziwa. Zingine zilikuja kama umekufa ya ukweli yenye hakuna kitu unamalizia hapo. Sasa mimi hiyo siku nilimalizia mtu mmoja na siku ikaisha. Asubuhi nikaonyeshwa mahali na natulia, nakula. Ukishaingia pale kama wewe ni mtu wa finishing, niambiwa hakuna kutoka. Ile siku unatoka ni ukienda tu kazi imeisha.
Mlikuwa mnaishi, ulikuwa unalala hapo?
Tulikuwa tunalala hapo ndani.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi
Nilikuwa nalipwa 400 mimi nikiwa mgeni per day.
per day?
Lakini sasa hao wengine walikuwa wanalipwa juu kidogo. Mwingine 550, mwingine 600.
Ulifanya kazi hiyo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 2.
Eh?
Mimi nimemalizia zaidi ya watu 300 mimi. Wale nimegonga shoka nikamalizia.
Na kumalizia ilikuwa ni lazima ama ilikuwa ni sasa mauaji ama ilikuwa ni mtu ambaye ameletwa pale imeshindikana kabisa? I don't know. Sijui nikuulize nini ndugu yangu.
Ilikuwa ni hivi, mtu anaweza kuja tu pale na pengine mashetani zao zianze kumsumbua tu na ameshakufa. Sasa hiyo kurukaruka hiyo hapo, wanataka utulie kama mwenye ako mochari. Tunakumalizia haraka shoka ya nyuma ambapo hata wakati unashona unaweka kwa sanduku, mtu hawezi ona kuna ingine uligongwa kwa mochari. So haukukubaliwa kupigwa shoka ya mbele huku. Unapigwa ya nyuma. So
Wacha niulize. Hiyo ni kazi ambayo huko unafanya hapo awali. So ukaja ukaanza kuifanya.
nikaja nikaanza kuifanya.
Ilikuja ikakufanyaje wewe kama mtu?
Nilisikia hata usingizi ilinishinda hapo ndani kwa siku 3 za kwanza.
Hukuweza kulala?
Sikuweza kulala.
Nilikuwa nashinda tu hivyo, nakaa tu hata usiku hivyo, sikuwa nalala, sikuwa napata usingizi.
Lakini ukasukuma sukuma miaka 2.
Nilisukuma
Unasema kwamba muda huo miaka 2 uliowafanyia finishing watu 300.
zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Kuna siku zingine tulikuwa tunakaa usiku mzima hakuna mtu wa kumalizia.
Yes.
Tunakaa hivyo. So mimi siku za kwanza niliona uzito ya hii kazi sana.
I can imagine.
Sasa siku ya nne kitu saa 8 usiku niliona mtu kama anatembea akikuja pande yenye niko na amevaa manguo kama zangu. Mi nikasema si kazi yangu ni finish, nikajaribu kuinua shoka. Ai, hata yeye akaniinulia shoka, alikuwa anatembea na shoka nyuma yake. Venye aliniinulia shoka, mi nikaweka yangu chini. Akaniambia tulia. Ai, namuuliza wewe ni nani? Ananiambia mimi ni mwenzako, mimi niko kwa ile kona na bado kuna mwingine ako kwa ile kona. Tulikuwa hapo watatu na sasa ile tunafanya kazi ni usiku na ile stress niko nayo, nilikuwa natulia tu pale base yangu na ngojea watu wameweka kwa hii line yangu. Sasa aliniambia yeye pia anafanya hapa ndani. Mimi nikamsikiza. Akaniambia wewe sasa unaweza ruka kichwa hapa. Akaniambia wewe kichwa yako itaharibika. Nikamuuliza kwa nini? Hii kazi huwezi fanya hivyo. Hii kazi lazima ujipange ndio uingie. Najua tunakuonanga pale asubuhi unakaa umeboeka boeka. Hii kazi huwezi fanya na ukali. Ai, tukapiga story na huyu jamaa mpaka asubuhi. Hiyo siku hakukuwa na mwili. Akaniambia nitumie madawa gani, mashindano, nini. So nilikuwa natoka hapo, tukishang'ang'ania hizi manguo za maiti, tunaenda tunaoga tunavaa hizo.
Mlikuwa mnang'ang'ania manguo za maiti.
Zile zimekuja ikiwa na nguo mzuri na nitoshea, nang'ang'ania navaa hiyo. So mimi nilienda na huyu jamaa akanionyesha mahali wanajidunga shindano, wanakula madawa. Hiyo siku sikukula. Nikakuja jioni kazi. Nilikuwa na morali ya hiyo kazi.
Kwa umechangamka.
Hata yule mwenye hajainua kichwa nilikuwa nageuza natandika na ile rungu haraka haraka. Yaani nilikuwa nimeiva kabisa. Nilikuwa nachapa mpaka yule hajaamka hapo ndani ya mochari. Juu ya hiyo madawa nilipewa na mashindano. Ilinipea nguvu kabisa. Sasa nilikuwa na morali ya hii kazi, nilikuwa natoka hapo, tunaenda tunatumia madawa, tunalala, tukiamka tunakula, tunaingia kazi tukiwa na morali. Tunauaua watu. Sasa nilikaa hapa mochari kwa zaidi ya miaka 2. Ile kitu ilinitoa mochari.
Yes.
Siku moja nilikuwa nimeingia kazi vizuri tu, nikijipimpa, hata mimi nikijipimpa sionangi huyu ni maiti na huyu hata. Kwa na chapa chapa wote confirm. Juu yule hajakufa vizuri ukimchapa rungu utaona kama anacheza. So mimi nilikuwa nishaenda round nimechapa chapa, nikarudi base yangu nikakaa na shoka. Kufika kitu saa 8 ya usiku, hiyo siku hakukuwa na maiti iliingia yenye iko na shida. Kaona shosho mwingine anakuja mbele yangu hivi na anatembea. Mimi nikatoa shoka haraka haraka juu mimi sijakubaliwa kuacha mtu atembee huku ndani na ameletwa kama maiti. Kuinua shoka hainuki. Nijaribu kubeba shoka hii na anakuja amenikaribia anafika. Alikuja akachukua mkono yangu akashikanisha na yake kama handshake. Huyu shosho alianza kuniongelesha. Akamwambia mimi sijaona hata sura kama yako leo hapa, maiti imeletwa ya mama mzee kama wewe. Akaniambia mimi nilimalizia, akanikumbusha mpaka mwezi mpaka tarehe. Alikuwa hajakufa vizuri na mimi nikampiga shoka akakufa.
Kai.
Huyu shosho sasa aliniongelesha mpaka ulevi kaisha. Aliniambia venye yeye alikuwa na malandi huko Dandora, aliachiwa na familia, yeye ndiye alikuwa anaziangalia. Saa hii wajukuu wake wamenyang'anywa hizo mali juu yangu tu mimi nilimalizia. Angepona angeenda akasaidia huko. Sasa shosho aliniongelesha, aliniongelesha, aliniongelesha mpaka saa 12 kama amekatalia mkono yangu. Unaongea na yeye, naona ile nguo amevaa na sioni sura yake. Na ananiongelesha na amekatalia mkono yangu. Mi kufika asubuhi, ulevi ilikuwa imeisha na pale ungekaa ukiwa hujalewa. Mi nikapitia gate, sikuenda njia moja na wale wenzangu.
Nilipitia gate nikienda.